Unazungumziaje hii michezo ya leo hapa?
Mimi sina cha kuzungumzia sana, ila wategemea ushindi kutoka Kombolela kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo wajipange sana.
Wajipange kama mnavyosikia kwamba wajipange, na yeye anategemea ushindi kutoka Kombolela dhidi ya wapinzani wao. Okay, kwa upande wa exclusive kidogo naomba nizungumze na wewe kuhusiana na masuala ya usanii. Ulianza masuala ya kuigiza katika umri gani?
Nikiwa darasa la 7.
Darasa la 7. Na ni nani msanii gani ambaye alikuvutia zaidi mpaka ukaingia katika sanaa?
Shumileta.
Shumileta. Wanaomkumbuka Shumileta, masuala ya majini majini yale. Ehe. Na katika usanii huo huo pia ni nani ambaye unavutiwa naye hata sasa?
Yaani ambaye tu ananivutia kwa sasa hivi.
Mwezi unakuwa gani mwezi? Yaani uko tofauti kiukweli.
Nampenda lakini sasa simuone akifanya tena.
Nani?
Kwanza hata mwenyewe.
Ananivutia sana Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Yupo, kuna baadhi ya movie anaigiza.
Yaani nikisikia katoa lazima nimwangalie.
Okay.
Japo afanye sana ila namwangalia sana.
Lakini sasa hivi si amehamia kwenye upande wa mchungaji, nasikia sasa hivi ni mchungaji.
Hiyo naona kama wewe, hayo si maisha tena ya mtu binafsi.
Lakini na kuigiza anaigiza.
Yeah, namuona kuna movie baadhi nimemuona majuzi juzi.
Aya, kuna posti yako moja ya hivi karibuni nimeona unawapongeza sana wanaume ambao wanafunga kwa hapa Dar es Salaam. Kwa nini umesema hivi?
Kwa sababu mwezi mtukufu ni mgumu sana kwa Dar es Salaam. Wanawake tunawatia sana wanaume kwenye vishawishi. Japo nilivyoongea vile kuna watu wengi wadada wamenifuata DM. Wameniambia nenda Kariakoo uone wanaume walivyokuwa wazuri. Wanapopita wananukia wamenyoa vizuri, ndio utaelewa kwa nini unaongelea tu wanawake. Kwa hiyo yani mimi nimeongea kwa upande wangu ninavyojua.
Ona wanawake na wenyewe wanashawishika na wanaume.
Wanashawishika. Wadada wengi wamekuja kuniambia sana niende Kariakoo nikaone.
Ulienda?
Hapana, mimi niliongea tu kuwatetea wanaume kwa sababu tunawakandamiza sana pia.
Inabidi kwamba wanategwa sana.
Wanategwa sana jamani, kwa kweli mji huu ni mgumu kufunga.
Wanawake sasa inabidi sasa wasikie anachokisema Chanuo Nchi Kali, jamani, mnawatega sana wanaume katika kipindi cha Ramadhani.
Kwa hiyo jamani, huu ni mwezi mtukufu, waacheni wapate hata thawabu kidogo kwa sababu wanapitia vitu vingi sana, vingi mno. Kwa hiyo kwa mwezi huu tuwape kidogo amani ili wafanye kwa sababu wanaonekana kila kitu wanakosea.
Wapumzike
Kwa hata huu mwezi jamani, tuwapumzishe.
Asante sana.